Hapo jana jijini Nairobi na viungani mwake, ni wazi kuwa mvua hiyo ilipelekea uharibifu mkubwa ikiwemo baadhi ya barabara kuu kama vile Expressway na nyumba haswa katika mitaa duni ikiwa ni Mukuru na Githogoro. Stanley Lugari anatupa tathmini kamili.
Nje imefungwa hivi na chuma.
Ni bayana kwamba mvua inashuhudiwa hapo jana. Ni bayana kwamba mvua iliyoshuhudiwa hapo jana ilisababisha madhara si haba katika maeneo na barabara tofauti ikiwemo Mukuru, Githogoro na Expressway mtawalia.
Wakati mvua imeisha, unajua mimi naishi hapo Kibera. Ukisimama gorofani hapo. Sasa mvua imeisha nikaona jam imejaa hapa. Sasa nikaona na mimi vitu zangu hizi za kazi nazitunza humo. Nikasema ngoja niende nikague vitu zangu hata kama zimeenda na maji.
Baadhi ya barabara zikiharibiwa na nyumba kusombwa na maji, haswa katika baadhi ya mitaa duni jijini Nairobi na viungani vyake. Mvua hiyo iliyonyesha kwa saa ilidhihirisha utepetevu katika miundo msingi na maandalizi dhidi ya mvua za masika hapa Nairobi na baadhi ya sehemu.
Mchana mchana wa mama ambao wanatoka huko ananiambia eti mtoto ambaye alikufa, ile maji ilipeleka mtoto kutoka huko juu na amepatikana hapo Hairasa, amepatikana tu mchana huu.
Wadau wanashinikiza mipangilio kabambe kuzuia madhara zaidi kutokea, huku kikosi cha kukabiliana na dharura cha kaunti ya Nairobi kikiongozwa naye afisa mkuu Bramwell Simiyu kikitangaza kuwatuma maafisa wake katika sehemu zilizoathirika kwa kudhibiti uharibifu uliosababishwa na mafuriko ya mvua hiyo ya Ijumaa. Stanley Lugari, Look Up TV.